Bana Como Stars, Koma Sava, mambo vipi? Uko vizuri au sindile? Hiyo lugha ya nyumbani kwetu Morogoro mji kasoro bahari. Karibu, hii ni Data Sports, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Jina langu naitwa Cisco, ndio nahodha wako. Karibu tuwe sote sako kwa bako, ili uselelee matangazo jadidi kweli kweli, yakiwa napewa nguvu kubwa mno na luta nzuri kutokea Yas. Yas bwana, wanakuletea internet ambayo haina kipengele wala haikwamikwami, yani yenyewe ina kasi zaidi. Pata luta yako kutokea Yas kwa gharama nafuu mno. Piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini ili ujipatie luta ya Yas na uendelee kutumia vizuri, uenjoy maisha. Maisha kubali ya kutese, lakini mtandao usikubali ukusumbue kamwe, kwa sababu siku hizi ni globalization. Sasa haiwezi kuwa globalization bila internet kutoka Yas. Mambo vipi bro?
Bwana, mimi niko poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri, niko sawa bin sawia.
Ndio. Bado swali langu la mwisho sijamalizia.
Ya.
Uzima upo, ulalamiki?
Yani mimi uzima upo, silalamiki, namshukuru Maulana.
Yes, kwa sababu yote kwa yote mimi napendaga kusema lazima uwe na uzima na usilalamike, ndiyo mambo yanakwenda vizuri.
Ya.
E bwana, taarifa ziko nyingi, lakini taarifa ya kushtua Steven Mapunda, Young Africans.
Kabisa kabisa. Ndio, ndio. Mm. Mm.
Bwana, Young Africans ya msimu wa mwaka 2025-26 nilionayo mezani, baada ya kuzungumza na baadhi ya viongozi wa Yanga, majina ambayo nimepewa pale Yanga Afrika, nikaambia bwana, hawa ndio wachezaji ambao tunawataka, lakini usiende kwa haraka Cisco, kama mwandishi umekuja kufuata taarifa tumekupatia, lakini uwe
Mm. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mm. Yes. Ndio. Ndio, ndio. Na kifua.
ila huyu mmoja tayari.
Bwana.
Unanipata vizuri baba?
Kabisa kabisa. Mm.
Ili nakwambia kutoka moyoni.
Mm, mm.
Unafikiri kuna watu wanaweza kufikiri ni masiala. Yanga mpya, tema mate chini.
Bwana.
Kuna watu wanatema mate kulia, wanafikia kushoto. Yanga mpya, yaani watu wanatema mate wapi?
Bwana. Mm, wanafunzi.
Kulia, alafu wanafikia kushoto. Unanipata kaka?
Hiyo zaidi ya maestro.
Bwana, taarifa za uhakika kabisa kwa 100% na ushe,
Ndio.
Young Africans wameshamalizana na kiungo cha boli, kiungo mambo mengi,
Mm. Ndio. Ndio.
kiungo mpiga mishale.
Bwana we.
Unanipata eh?
Kabisa kabisa.
Mohamed Doumbia.
Dumbia.
Unanipata vizuri eh?
Yes, yes.
Mohamed Doumbia ni mwananchi, amesha saini, yani sote tesi.
Ndio. Ndio. Bwana.
Sio, unanielewa vizuri?
Yaani huo wanasema kwamba ya wanasema yellow and green army.
Shughuli imekwisha. Amesha saini, yuko Jangwani kwa misimu miwili.
Miwili. Yes.
Vita yake ilikuwa kubwa, ni matili ya Ulaya pia huyu, ikumbukwe, miaka 26.
Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Unanipata vizuri eh?
Kabisa kabisa.
Yaani 26 kipaji.
Kabisa kabisa.
Unanipata eh?
Kabisa.
Vita yake ilikuwa kubwa, lakini project ya Yanga ilimvutia.
Ya. Ilimvutia. Ya.
Na injinia wakati anasafiri kwenda Ulaya wapi bwana, huyu jamaa ujue, huyu injinia, unajua injinia kuna watu unajua wanambeza, lakini huyu jamaa unajua yuko smart mno.
Ndio. Akuzurula. Very smart.
Kama taarifa tulizonazo, huyu jamaa itafika wakati atataka apumzike, na kweli akipumzika pale Yanga, wana Yanga wataumia kweli kweli. Nakwambia ukweli.
He's a smart guy kwa kweli.
Jamaa alipambana kumpata Doumbia, ni mchezaji mkubwa.
Mm.
Yaani kabla tujamzungumza hapa ili tuwaeleze nini ambacho yuko nacho, lakini tuambie tu waingie hata kuangalia uwezo wake na vitu kama hivyo.
Kabisa kabisa. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Unanipata vizuri eh?
We ball skills ya Dumbia ni kubwa.
Wanasemaga uwezo wa mchezaji YouTube hamna mtu anaweka kitu kibaya. Sasa waangalie hata timu walizopita, yani takwimu za Doumbia kwenye timu mbalimbali, takwimu huwa hazidanganyi.
Hazidanganyi. Of course, of course.
Bwana, hebu tuendelee hapo. Doumbia ni mchezaji wa aina gani huyu mwamba?
Mm.
Kwa sababu tayari ameshakuwa mwananchi.
Bwana, Bwana Cisco. Mimi mwenyewe nilivyopewa faili la Dumbia, niliangalia lile faili la Dumbia, kisha nikapiga magoti, alafu nikasujudu. Baada ya kusujudu nikainuka, nikanyosha mikono juu.
Ndio ukasema Bwana, waepushie watu na kikombe hiki.
Hii zawadi ni kubwa mno. Wananchi wameletewa zawadi kubwa mno.
Bwana.
Lakini pia nikafanya flashback. Wanasema kwamba 20 years ago, 25 years ago, 15 years ago, pale Dar es Salaam Young Africa kulikuwa na kiungo ya boli inaitwa Salvatore Edward.
Ndio. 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 La.
Miaka hiyo, yani enzi za mababu zetu ujue.
Yani hiyo sio mababu zetu hiyo. Yani mababa zetu hapa.
Yani za mababa zetu tuseme uwezo, yes. Enzi za mababa zetu, lika la kina Dominic Salamba, kina Dastan Myava, kina Ramadhani Mbwaduke, Ali Mayai Tembele, lakini kizazi cha sisi na kina Muro, sisi bado.
Yes. Akina Ali Mayai, yes, kwa sababu ile sisi na kina Muru hapana.
Bado sisi kizazi cha hivi karibuni.
Hii si tumewasoma kwenye nani, kwenye Google, kwenye magazeti.
Yeah.
Wakina Salvatore Edward.
Ama ukikaa na wazee.
Salvatore Edward. Afu ukiangalia hapa kuna Ali Mayai Tembele, Bakari Malima Jembe Ulaya, Sekrojo Chambua, Kalima Ngonga Ongala, Peter Manyika ndo golikipa. Umeelewa vizuri?
Na kupata vizuri.
Hiyo ndo Yanga ambayo ulikuwa na huyo mtu anaitwa Salvatore Edward.
Ndio.
Huyu Salvatore Edward bwana alikuwa anapiga mashuti.
Yes.
Yaani nikisema hapa na Mbagala hawezi kujua hapa tupo wapi.
Okay.
Hapa tulipo tupo external. Ndio Data Sport headquarter ilipo.
Yeah.
Yaani ukipiga shuti hapa yule jamaa unaenda kuokotea Boko Bunju.
Du.
Unanielewa vizuri? Mashuti yake.
Yeah.
Kwa hiyo Salvatore Edward.
Salvatore Edward.
Kwa hiyo sasa kwa kipindi kirefu sana Yanga walikosa mchezaji wa aina hii.
Okay.
Kidogo alikuja yule Finest, Zanzibar Finest.
Yes.
Lakini sasa huyu aliyekuja sasa hivi, Cisco ana balaa.
Okay.
Ana miaka 26 kama ulivyosema. Lakini pia urefu wake ana futi 5 na inchi 6. Lakini pia uzito wake ana kilogramu 63. Huyu bwana anajua.
Okay.
Lakini pia hii ni product ya Ulaya kwa sababu mara ya mwisho alikuwa ametoka nchi zile za Jamhuri ya Cheki.
Yeah. Ndio.
Wamemtoa pale Slovan Liberec, na pia engineer aliweza kupambana yani kuweza kuishawishi management ya mchezaji kuachana na dili zote za Ulaya.
Yeah. Ndio. Kumtoa huko Ulaya kurejea kwenye ardhi ya Tanzania.
Yes. Ardhi ya Tanzania.
Na mimi miongoni mwa vitu ambavyo nilikutana na viongozi wa Yanga nikawaambia, bwana, mnakumbuka mlimleta yule ambaye alitoka Ulaya? Bwana, mambo yasiwe haya. Akanambia hapana.
Asijakawa Newcastle yule.
Bwana, yule Newcastle alikuja kuzulula. Unanipata vizuri eh?
Sasa kwa huyu bwana Cisco, ni hatari kwa sababu huyu ni raia wa Ivory Coast.
Sasa Yes.
Na Dar es Salaam Young Africa pale tayari wanaye mfalme kutoka Ivory Coast, Pacome Peodoh Zouzoua.
Ndio, Pacome Peodoh Zouzoua.
Pacome kwanza alivyokuwa anawasiliana naye jamaa alifikiri ni ndoto.
Usiku avomwona mazoezini nakutana alishangaa.
Alivyomuona, Pacome alishangaa kweli kweli.
Alishangaa bwana, ukweli serious?
Yeah.
Akamwambia ndio hivyo bwana.
Alishangaa kweli kweli Peodoh Pacome Zouzoua.
Sababu jamaa wakati anambia Pacome, bwana mimi nakuja hiyo timu ambayo upo, viongozi wamenifuata. Pacome alisema, wewe bwana acha bwana masiara yako bwana. Sasa najua yule jamaa anajua na hawezi kuja hapa.
Yani alishangaa.
Sasa jifikirie Pacome anashangaa ujio wa Doumbia.
Ya.
Unanipata eh?
Mimi nakupata vizuri sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi Yanga yani kimbinu wanakwenda kulitibu lile eneo la katikati, kwa maana kwamba kupata mbadala.
Yes.
Kwa sababu Yanga kumekuwa na disaster kubwa endapo ikitokea daktari wa mpira Khalid Aucho ana majeraha kidogo, kumekuwa na mtikisiko.
Okay. Ndio.
Huyu jamaa bwana atakuwa amekwenda kutibu tatizo kwa ukubwa wake, kwa sababu ukiangalia kuna Duke Abuya, kuna Mudathiri, kuna Khalid Aucho.
Ndio.
Kwa ina maana ongezeko la huyu bwana linakwenda kuongeza kitu kimoja kikubwa sana kwenye kiklabu ya Dar es Salaam Young Africa.
Sawa.
Na lakini pia kwa uwezo wake wa kupiga mashuti ya mbali. Na pia ukiangalia kuna yule mtu wa upande wa pili naye pia anakuja kupiga mashuti ya mbali.
Kuna yule mpiga mashuti ambaye tumemzoea kwenye ligi kuu. Hii kodi ifungue.
Ambaye alifanya maajabu Kigoma, alifanya maajabu Mwanza, alifanya maajabu kwa Mkapa.
Wanadata wa sport waifungue.
Hamada anamjua vizuri sana.
Unanipata vizuri? Umeelewa eh? Yule naye anakuja.
Yes.
Kwa pale kutakuwa anapiga mashuti wawili Yanga Afrika.
Na ndio maana nikakwambiaje, nilipiga magoti chini nikasujudu kisha nikanyosha mikono juu. Na si kwamba tu nimefurahia kwamba anakuja ardhi ya Tanzania, nimefurahia kwamba nitaongezewa vitu vingi sana kwenye uchambuzi wangu.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu kuna baadhi ya vitu, unajua kuna wachezaji wanakunyima baadhi ya vitu kuweza kuvisema kwa sababu hawafiki.
Hawana hivyo vitu hawafikii.
Yes. Lakini ule bwamba yule nikasema kwamba sasa Na mimi nakwenda kufungulia turbo msimu ujao.
Ndio.
Mapunda atampokea kitofauti.
Sawa.
Mimi nakwambia Cisco.
Ndio. Bwana, sawa Mapunda. Mimi naitwa MC Cisco, naendelea tu kukukumbusha ya kwamba huyo ni Diarra Suba tulimpiga, ambaye anahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa sasa hivi tunamwangalia mchezaji ambaye anahusishwa kwenye klabu ya Yanga Doumbia. Yeye sio kuhusishwa, yeye tayari ameshasaini mkataba wa miaka miwili.
Yeah.
Sasa naendelea pia kukukumbusha, mimi ni MC bwana, una sherehe yako unataka tuje tuinogeshe vizuri, basi nione, nipigie kupitia namba yangu ya simu ya kiganjani ya 0782 055 044.
0782 055 044.
Unaponipigia niambie bwana kuhusiana na sherehe, una sherehe yako ili twende tukaifanye. Tafadhali usinipigie simu nje na kunipa sherehe, ama unataka utangaze una biashara yako unataka ikuze kupitia vipindi vyangu, ndio unipigie simu unielekeze.
Lakini bwana Cisco, pia na ile kupiga simu alafu unaomba namba ya mtu pia sio jambo sawa sawa.
Yes. Hiyo nayo sio sawa. Unakuta mtu anakupigia simu anakuomba namba ya Ali Kamwe, anakupigia simu anakuomba namba ya Ahmed Ali, anakupigia simu anakuomba namba ya Salamba, anakupigia simu anakuomba namba ya Muro.
Hiyo sio sawa sawa. Hiyo sio sawa sawa.
Hiyo nayo sio sawa sawa, kwa sababu unajua utaishia tu kutoa lawama kwangu kwa vile nimekunyima, lakini mimi mwenyewe ukiniomba namba lazima nitakwambia nitakurudia, lazima niongee na watu, sababu wale kiwa wanaomba namba kila siku wanakwambia sasa kila mtu anataka namba bro, inakuaje?
Hiyo sio sawa sawa. Sio sawa sawa. Kwa sababu ndio kabisa kabisa.
Unajua unaelewa vizuri eh?
Kabisa kabisa.
Ya mimi ya kwangu nipige tuongee cha kuongea. Ndio maana hata ya kwangu nashauri pia tuongee biashara.
Kabisa kabisa.
Yaani namba yangu hiyo nilokutajia 0782055044, tuzungumze biashara kuhusiana na MC ama unataka utangaze na sisi ndio tuzungumze.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Huduma zetu ni MC, mziki, picha, video, tunafunga TV ukumbini, tuna gari kwa ajili ya maharusi tunatoa, lakini pia tunatoa meds kwa ajili ya kunogesha tukio lako, tutakupa pia champagne za ofa.
Ndio. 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 Bwana
Gharama yake ni nafuu, mahuduma kibao.
Haswa kabisa kabisa.
Bana Doumbia,
Ndio.
unafikiri akitua Young Africans ataingia kwenye kikosi moja kwa moja ama ni mchezaji wa kuonekana mechi mbili tatu kidogo ajitafute kisha ndio aingie kwenye kikosi cha Yanga, kwa aina ya uchezaji wa Yanga na uchezaji wa Doumbia ambaye ameshakamilisha kila kitu na klabu ya Yanga Afrika?
Yaani bwana Cisco, nikwambie tu kitu kimoja na watazamaji wako. Doumbia baada ya kukamilisha dili lote na Yanga wakafanya jambo la maana sana kumweta kikosini aanze mazoezi ya fitness pamoja na kuweza kutengeneza combination na team.
Yeah.
Ameanza mazoezi na Yanga. Mambo ya ajabu anayofanya mazoezini, Yanga walitamani kumjumuisha hadi kwenye mechi dhidi ya Dodoma, walitamani aweze kuwepo mechi dhidi ya Simba.
Mechi dhidi ya Dodoma, dhidi ya Dodoma. Yeah.
Wakasema jamani, hivi hatuwezi kufanya namna yoyote tu.
Na hizo mechi zote alikuwa jukwaani.
Yes.
Mechi dhidi ya Dodoma kama uliangalia vizuri, alikuwa yuko na engineer pembeni, alikuwa na Djigui Diarra, alafu huku mbele ndo akakaa yeye.
Yeah. Kabisa. Yes, kabisa.
Unanipata vizuri eh?
Kabisa kabisa.
Alafu mechi ya Simba pia alikuwepo Benjamin Mkapa, alikaa na kiongozi wa Yanga juu kule pia.
Alikuwepo kwa Mkapa. Sasa kwa taarifa yako bwana Cisco, alikuwa anauma meno balaa pale Benjamin Mkapa.
Unanipata vizuri eh?
Kuna maeneo mengi sana kauma meno sana akiwa kwenye jukwaa. Yaani amesonya sonya sana. Sasa yule jamaa ambaye alikuwa amekaa naye amekaa kwa nyuma hivi, alivyokuwa ananichatisha kuniambia kile ambacho Doumbia anamuonyesha pale, nikasema huyo mwamba huyo kuna kitu anataka kukifanya.
Yeah.
Alisonya sana pale jukwaani, aling'ata sana meno.
Ni kweli. Okay.
Kwa hiyo mi nafikiri kwa moja kwa moja kuingia kwenye kikosi, huo ni mpango wa mwalimu kabisa, na pia tayari faili lake limesha kwenda na Yanga wameaccept na wamemaliza kila kitu na wamempa miaka miwili na wametoa room kwamba baada ya mwaka mmoja yeye kuweza kufungua maongezi upya, kuweza kumuongezea miaka miwili mingine.
Ndio. Yeah. Mkataba wake miaka miwili, lakini wakishamaliza mwaka mmoja wanaweza kukaa tena chini.
Yeah.
Mkataba wake unaeleza ya kwamba wanaweza wakakubaliana kuongeza mkataba wa miaka tena mingine ya mbele kulingana na kipaji ambacho atakionyesha na mchango mkubwa ambao atakaoonyesha ndani ya klabu hiyo ya Yanga.
Yes, yes, yeah. Yes, yes. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Lakini bwana Cisco, mimi nakuhakikishia huyu mwamba amekuja hapa, yani jicho lake ni kwenda mbele zaidi.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo misuli itakayotumika Yanga kumbakisha kwa kile ambacho alichokuwa nacho. Haya.
Bana, mimi nikushukuru sana Steven Mapunda, lakini pia niwashukuru wana Data Sports, lakini nisisahau kuambia kwamba nguvu kubwa tunapewa pia na Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno ukiwa na wao, kwa sababu mzigo wako utafika mara tatu ndani ya wiki moja, lakini kwa haraka mno, kwa maana siku Mzigo utakaposafiri basi hesabu siku 3, 4 mpaka siku 5 utakuwa umefika. Kwa hiyo fanya maamuzi pap, mzigo wako upokee chap. Nyuma ya kamera yuko Pako Mnyama na mimi sina la ziada. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.